Uhali gani mwana michezo na mdau wa soka, karibu tena katika chaneli yako pendwa kabisa ya Simba Mpya TV, chaneli inayokuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Simba Mpya TV. Tupo hapa kukupa taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia tukizungumzia masuala mazima ya kiusajili katika vilabu mbalimbali hapa barani Afrika, lakini pia tukidili zaidi kabisa na vilabu vya hapa nchini Tanzania vinavyoshiriki ligi ya NBC Premier League. Bwana, vilabu vingi hapa nchini Tanzania vinaendelea kufanya sajili zake licha ya kuwa dirisha la usajili limeweza kufungwa, lakini bado kuna nafasi ya baadhi ya timu kuendelea kufanya sajili zake kwa sababu zilikuwa katika mwendelezo, na hivyo wameweza kupewa nafasi ya kuweza kumalizia sajili zao ili kuhakikisha msimu unaokuja wa 2025-26 vilabu vinakwenda kuwa katika viwango vya hali ya juu na viwango vizuri kabisa ambavyo vitaweza kushawishi mashabiki na wadau wa soka pamoja na wawekezaji kuweza kutoa pesa zao na kuweza kuvisapoti vilabu hivyo ambavyo vitakuwa na vikosi bora, lakini pia vikionyesha ushindani mkubwa katika ligi yetu ya Tanzania ya NBC Premier League. Bwana, Simba Sports Club, The Young African, Azam, Namungo, KMC, Mbeya City, vilabu vyote hivyo vimeweza kuweka pesa nyingi katika masuala mazima ya kiusajili na vimeweza kusajili wachezaji ambao wapo katika quality kubwa na ambao wataweza kuvipambania vilabu vyao kuhakikisha vinakwenda kufanya vizuri katika msimu unaokuja wa 2025-26. Lakini pia tukija katika kikosi cha Simba Sports Club, tayari kimeweza kufanya baadhi ya sajili nzuri kabisa katika kikosi hicho na kimeweza kujiandaa vyema kuufata msimu unaokuja wa 2025-26, huku Fadlu Davids, kocha mkuu wa klabu hiyo, akisema kuwa wachezaji wapo katika utimamu mzuri wa mwili, hivyo wamejiandaa vyema kuhakikisha wanakwenda kufanya vizuri katika michuano mbalimbali ambayo klabu hiyo itakuwa ikishiriki. Lakini pia kuna wachezaji ambao bado hawajaweza kutambulishwa, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo katika squad ya Simba Sports Club. Lakini pia ikumbukwe Simba ipo huko nchini Misri ikiweza kujiandaa na msimu unaokuja, huku wakiweza kucheza michezo kadhaa ya kirafiki. Lakini pia klabu ya Simba ina mchezo wa kirafiki dhidi ya JS Kabylie, mchezo ambao utaweza kumwonyesha Fadlu Davids ni kwa kiasi gani ameweza kuwafua vijana wake wa Simba Sports Club, na ni mchezo ambao utakuwa na ushindani mkubwa licha ya kuwa utakuwa ni mchezo wa kirafiki, lakini utaweza kuonyesha ni kitu gani Simba inakwenda kukifanya katika msimu unaokuja, lakini pia kuona viwango vya wachezaji ambao tayari wamekwisha kusajiliwa katika kikosi cha Simba kuelekea msimu unaokuja, huku Lucien Deluk akiwa amesema kuwa amejiandaa vyema kuhakikisha anakwenda kuipigania nembo ya Simba Sports Club, lakini pia kuwaomba mashabiki kuweza kuisapoti klabu yao. Lakini pia Alassane Kante naye amejiandaa vyema kuhakikisha anakwenda kufanya vizuri katika msimu unaokuja. Lakini pia Mligo naye amejiandaa vema, Abraham Morris naye amejiandaa vema, Semfuko, wote hawa waliweza kusajiliwa katika kikosi cha Simba Sports Club, wamejiandaa vema kuhakikisha wanakwenda kufanya mazuri na makubwa katika msimu unaokuja. Lakini kwa taarifa nyingine iliyopo ni kwamba klabu ya Simba tayari imeweza kumalizana na mchezaji aliyekuwa akipiga katika klabu ya Wydad Athletic Club, na huyu ni Mtanzania ambaye ni Selemani Mwalimu ambaye amepewa mkataba wa mwaka mmoja, lakini mkataba huo ni wa mkopo. Lakini klabu ya Wydad Athletic Club imegoma kuweza kumuuza mchezaji huyo, wakiamini kwamba bado ataendelea kuwafaa katika kikosi chao kwa misimu kadhaa inayokuja huko mbele, licha ya kuwa wamempa nafasi ya kuja kucheza katika klabu ya Simba, huku wakiamini kuwa klabu ya Simba ni kubwa na Mwalimu ataweza kupata nafasi ya kucheza katika kikosi cha Simba Sports Club, kwa sababu klabu ya Simba ipo juu ya Wydad Athletic Club katika zile rank za CAF, Simba ikiwa nafasi ya 5, Wydad akiwa katika nafasi ya 8. Hivyo Wydad inaamini Selemani Mwalimu ataweza kuonyesha kiwango kizuri kwa sababu ligi ya Tanzania anaijua, lakini pia ameweza kucheza michuano mingi ya kimataifa ikiwepo michuano ya club World Cup ambapo alikuwa na kikosi cha Wydad Athletic Club, lakini pia uongozi wa klabu ya Wydad unaamini Selemani Mwalimu atakuwa msaada mkubwa katika kikosi hicho, na ndio maana hawajaweza kuwauzia klabu ya Simba licha ya jitihada zote zilizofanyika na Mo Dewji kuhakikisha mchezaji huyo anakuwa miongoni mwa kikosi cha Simba kwa kumnunua jumla, lakini Wydad wameweza kugoma. Lakini pia mchezaji mwingine ni Wilson Nangu ambaye alikuwa katika kikosi cha JKT na yeye tayari ameweza kuwa miongoni mwa kikosi cha Simba na tayari ameweza kusaini kandarasi ya miaka 2 katika kikosi cha Simba. Kilichosalia tu ni kuweza kumtambulisha kama mchezaji mpya wa klabu ya Simba, lakini jitihada zote za usajili na kusaini mikataba zimekwisha kumalizika. Lakini pia surprise nyingine kwa kikosi cha Simba na mashabiki wa klabu ya Simba ni kwamba Yakub Suleimani ambaye pia ni kipa au ni golikipa wa klabu ya JKT Tanzania tayari na yeye amekwisha kumalizana na klabu ya Simba. Kilichosalia ni kuhakikisha endapo atakapoweza kumaliza michuano ya CHAN, kwa sababu ndiye golikipa ambaye anaitumikia timu ya taifa ya Tanzania kama kipa nambari 1. Lakini katika kikosi cha Simba wameweza kumuongeza Yakub Suleiman kuwa kipa namba 2 akishirikiana na Musa Kamara ambao wote wapo katika viwango vizuri na wote wataweza kuonyesha uwezo mkubwa aliokuwa nao, huku akifeli Kamara, huku anakuja Yakub Suleiman, na wote tunajua kiwango alichokuwa nacho Yakub Suleiman kwa sababu tumeweza kumuona katika michuano ya CHAN akionyesha kiwango kizuri kabisa katika eneo la goal keeping. Bwana, klabu ya Simba imeendelea kufanya hivyo, lakini pia kuna wachezaji wameweza kutolewa kwa mkopo kama Edwin Barua, lakini pia inasemekana kuwa klabu ya Wydad Athletic Club inahitaji saini ya Leonel Ateba ambaye alikuwa ni mshambuliaji wa timu ya Simba Sports Club ili aweze kuwa mbadala wa Selemani Mwalimu ambaye tayari yupo katika kikosi cha Simba. Wydad nao wameweza kusema kuwa wanahitaji mchezaji huyo aweze kuwa miongoni mwao. Bwana, lakini pia Joshua Mutale naye inasemekana kuwa anaweza akatolewa kwa mkopo katika klabu yoyote ambayo itamuhitaji. Lakini katika madili yote hayo matatu ambayo klabu ya Simba imeweza kuyafanya ili kuhakikisha inaendelea kujifua, wameweza kufanya swap deal na JKT Tanzania, huku Awesu Awesu pamoja na Ladack Chasambi wakiweza kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kwenda katika kikosi cha JKT, huku Simba nayo ikiweza kuwachukua wachezaji kutoka JKT Wilson Nangu pamoja na Yakub Suleiman. Hili ni dili ambalo limefanyika na kikosi cha Simba na kikosi cha JKT Tanzania. E bwana, mwanamichezo na mdau wa soka, endelea kuwa nasi Simba Mpya TV kwa taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Tupo hapa kukupa kila updates kuhusiana na kikosi cha Simba, lakini pia na michezo ya kirafiki ambayo klabu ya Simba itaweza kuicheza huko nchini Misri katika jiji la Cairo, kwa sababu wamehama kutoka Ismailia na kuja Cairo kwa sababu Cairo ndipo kuna timu nyingi ambazo zinazo zimeweka kambi zikitokea mataifa tofauti tofauti. Endelea kuwa nasi, usisahau kusubscribe, lakini pia kutoa maoni yako juu ya taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani.